Wa Kalunduka Online TV, michuano ya Super League, michuano ambayo wekundu wa Msimbazi Simba tegemea sana kuweza kufanya vema na kuweza kuonesha uwamba wake barani Afrika, ambapo taarifa iliyotufikia ni kwamba rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Patrice Motsepe amethibitisha kuwa michuano ya Africa Super League itaanza kutimua vumbi mwezi Oktoba mwaka huu na kuongeza kwamba kutakuwa na jina jipya kwa ajili ya michuano hiyo ili kuvutia wadhamini. Ikumbukwe mnamo Novemba 29, 2019 CAF ilitangaza rasmi kuanzishwa kwa Africa Super League ikiwa na lengo la kuongeza mapato makubwa ya kifedha yanayotarajiwa kuzidi dola milioni 100 ambazo zitatumika kuboresha miundombinu na kukuza mchezo huo barani Afrika. Akizungumzia sababu za michuano hiyo kubadilishwa jina, Motsepe amesema baadhi ya wadhamini wakubwa wamesema historia ya Super League barani Ulaya haikuwa nzuri na kubainisha kuwa jina Super lina maana hasi kwenye soka. Nikimnukuu anasema tunaweza kubadili jina, lakini kitakachofanyika Oktoba ni uzinduzi tu, huku tukiendelea kutumia jina la Africa Super League mpaka pale tutakapo libadili. Huyo ni Pitso Mosimane, rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Awali michuano hiyo ilipangwa kuhusisha timu 24 katika makundi ya timu 8, lakini katika uzinduzi Super League itaanza kwa kundi moja la timu 8 ambazo ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Al Ahly ya Misri, Petro de Luanda ya Angola, TP Englebert Mazembe DR Congo, Horoya ya Guinea, Wydad Athletic Club ya Morocco, Simba Sports Club Underline ya Biji wa Tanzania na Esperance de Tunis. CAF ilitangaza kuwa mshindi wa michuano hiyo atapata kitita cha dola milioni 11.5, huku kila timu shiriki itatia kibindoni kitita cha dola milioni 2.5. Hapa ndipo unapoona miamba kutoka Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakianza maandalizi mapema kuelekea michuano hiyo mikubwa kabisa ya Super League hapa Afrika, huku winga hatari kabisa aliyewahi kupita katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone akihusishwa kutua katika miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya sasa Simba itaumana vilivyo kabisa hapo, ama na Al Ahly ya Misri ama Petro de Luanda ya Angola ama TP Mazembe mteja wa Dar es Salaam Young African ama Wydad Athletic ya klabu ya Morocco. Simba wanapewa nafasi kubwa zaidi ya kufanya vema katika michuano hiyo. Mtazamaji wa Kalunduka Online TV, endelea kufuatilia Kalunduka Online TV kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi za michezo. Usisahau kusubscribe na kupata vitu vizuri kabisa vya michezo. Leo ni mkutano wa Dar es Salaam Young Africa na wanachama utakuwa pale Mwalimu Nyerere kwa ajili ya kupatia taarifa zote kabisa. Mtazamaji, enjoy kutazama Kalunduka Online TV.